Naam, mtazamaji wangu, kwa mara nyingine karibu katika YouTube channel yetu, natumai mzima na buheri wa afya. Naam, mtazamaji, siku ya jana niliweza kukuletea taarifa kuhusiana na hali halisi iliyokuwa ikiendelea katika mahakama kuu huko katika taifa jirani la Tanzania kwake Mheshimiwa Tundu Lissu kutokana na kesi ya uhaini iliyokuwa ikisikizwa. Sasa mtazamaji, kuna afisa mmoja wa polisi ambaye aliweza kuonekana kuwa mstari wa mbele kumzuia Mheshimiwa Tundu Lissu kuzungumza na wakili wake na baadhi ya wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu na viongozi wa juu waliokuwa katika kesi hiyo siku ya jana. Sasa mtazamaji, huenda ukashindwa kuamini kile ambacho kimeweza kufanywa na vijana wa Gen Z katika taifa jirani la Tanzania, wakionekana kufuata kile kilichokuwa kikifanywa na wananchi wa Kenya. Mtazamaji, amini usiamini, usiku wa kuamkia leo hii umeweza kuwa usiku mrefu kwa afisa huyo wa polisi. Hii ni baada ya vijana wa Gen Z kwa wingi kutumia nambari yake ya simu ambayo imeweza kuvujishwa na pia kituo cha polisi anachozidi kukihudumia. Mtazamaji, amini usiamini, afisa huyo wa polisi ameweza kukiri kupata takriban meseji 250, simu zisizoweza kupungua maelfu, hatua ambayo hakuweza kutarajia. Sasa mtazamaji wangu, moja kwa moja hii inazidi kuashiria mwemko mpya wa siasa katika taifa jirani la Tanzania, hasa wakifuata nyayo za taifa jirani la Kenya. Ila mtazamaji wangu, kwanza kabisa tumeweza kugundua kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi mtazamaji wangu, ningependa niweze kukusihi uweze kufanya jambo la busara kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like iliyoko chini ya video hii, na pia bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Pia turn on notification, usisahau kushare na kucomment. Naam mtazamaji, leo hii ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2025, taarifa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na afisa wa polisi ambaye ameweza kuingia katika midomo ya Watanzania wengi na pia baadhi ya Wakenya. Afisa huyu wa polisi ameweza kukiri kupata salamu kutoka katika vijana wa Gen Z. Hii ina maana ya kwamba baada ya nambari zake za simu kuvujishwa katika mitandao ya kijamii, Watanzania wengi ambao hawakuweza kufurahishwa na kile kilichokuwa kikifanywa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu wameweza kumsalimia kwa kutumia nambari yake ya simu, wameweza kumpigia kutuma hata jumbe za kuonyesha alichokuwa kikifanya akiwa huko katika mahakama kuu sio jambo sahihi kwake Mheshimiwa Tundu Lissu anayezidi kutarajia hivi sasa kuachiwa huru na kuwania nafasi ya kiti cha urais dhidi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wangu, tukio sawia liliweza kutokea katika taifa jirani pia la Kenya, ambapo sote tuliweza kushuhudia wakati wa mswada wa fedha mwaka 2024 na 25, vijana wa Gen Z waliweza kuvujisha nambari za simu kwa idadi kubwa ya wabunge ambao walikuwa wameweza kupitisha mswada huu wa fedha ili Wakenya waweze kuwasalimia. Haya yote ni kutokana na Wakenya walikuwa wakitaka kuonyesha jinsi gani waliweza kuchukizwa na maamuzi yaliyoweza kufanywa siku hiyo na wabunge, kwani idadi kubwa ya Kenya hawakuwa wakitarajia mswada huu wa fedha uweze kupitishwa chini ya serikali Kenya Kwanza. Sasa mtazamaji, tukio sawia hivi sasa linazidi kugonga vichwa vya habari katika taifa jirani hilo la Tanzania. Hii ni baada ya afisa yule wa polisi aliyekuwa akitumia nguvu kupita kiasi kumwondoa Mheshimiwa Tundu Lissu kwa mashabiki zake pamoja na viongozi wengine wakuu pamoja na mawakili wake. Leo hii ameweza kulazimika kuzima simu yake yeye pamoja na bibi yake na jamaa wa karibu baada ya nambari zao za simu kuvujishwa na idadi kubwa ya vijana wa Gen Z katika taifa hilo la Tanzania. Mtazamaji, amini usiamini, hatua hii inazidi kuwa ni hofu kubwa kwa serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan anayezidi kutarajiwa kurejea mamlakani kwa mara nyingine. Je, Kwa nguvu ya Gen Z ambayo inazidi kuonekana hivi sasa huko Tanzania, ataweza kufanikiwa? Mimi hapa huenda nikaweza kusema itakuwa vigumu. Mtazamaji, amini usiamini, East Africa kwa ujumla hivi sasa mwemko mpya wa siasa hakuna kiongozi yeyote yule anazidi kupitia kipindi kisichokuwa kigumu kutokana na nafasi ambazo wangependa waweze kuzishikilia kwa muda kwa manufaa yao binafsi na sio kwa manufaa ya wananchi wa Kenya walioweza kuwaweka katika nafasi hizo, sawia na Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliyeweza kuwekwa katika nafasi hiyo na watu Tanzania walioamini kwamba huenda uongozi wa mama ukaweza kuwa na afueni kubwa, ila hilo halijaweza kushuhudiwa, hatua ambayo idadi kubwa ya Watanzania hivi sasa wanazidi kulilia Rais Mama Samia Suluhu Hassan aweze kubadilisha uongozi wake na aweze kufanikisha aliyoweza kuahidi kwa wananchi wa Jamhuri ya Tanzania. Naam, mtazamaji, kwa tukio ambalo liliweza kumkumba afisa huyo polisi usiku kucha leo hii, haya yote yanazidi kujadiliwa, kuzungumzwa na pia maswali kuibuka. Je, katika taifa jirani la Kenya sote tuliweza kuamini kutokana na masomo ya hali ya juu ndiyo yaliyokuwa yakichangia teknolojia ya kuexpose namba za simu katika viongozi wanaozidi kwenda kinyume na kile kinachozidi kuitishwa na vijana wa Gen Z. Na je, hivi sasa mtindo huo ukiwa unatumika na Gen Z katika taifa la Tanzania dhidi ya viongozi wao, je, ni kipi kiweze kufanyika? Sote tunafahamu kwamba haitaweza kuwa nafasi ya jambo rahisi kutokana na muhemko ama mtindo huo unaozidi kutumiwa na vijana wa Gen Z kuexpose nambari za viongozi ama yoyote yule anayezidi kuonekana kuwa kinyume na Mheshimiwa Tundu Lissu ama na mfumo wa no reform no election. Sasa mtazamaji, hatua hii inazidi kuonyesha wazi ya kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan huenda kaweza kulegeza kamba na kujaribu kufanya kile ambacho baadhi ya Watanzania wanazidi kumwitisha aweze kukifanya, ijapokuwa kwake itakuwa ngumu, ila ataweza kufanya hivyo kwa ajili ya manufaa ya taifa hilo la Tanzania, ili Tanzania isiweze kuwa na sifa kama kile kinachozidi kushuhudiwa katika taifa jirani la Kenya. Ila kwa upande wa maandamano, huenda Tanzania haitaweza kuwa na nguvu kama tukio ama maandamano ya taifa jirani la Kenya kutokana na uhuru wa kikatiba, ila maandamano yao huenda yatakuwa na nguvu iwapo mfumo wa no reform no election utaweza kufanyika. Mabadiliko yanayozidi kulilia vijana wa Tanzania pamoja na viongozi wengine pamoja na upinzani wa Tanzania utaweza kuwapa uhuru wa kuandamana iwapo mfumo wa no reform no election utaweza kufanikiwa kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Iwapo hautaweza kufanikiwa, basi jinsi ambavyo anazidi kupitia kipindi kigumu, hali hiyo itakuwa ikiendelea kushuhudiwa katika taifa hilo. Mtazamaji wangu, ni vyema kutuachia maoni yako, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.